UtabiriWaNyota yako leo Alhamisi tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii inaleta msukumo mpya wa kujituma na kufanya maamuzi kwa ujasiri. Katika kazi siku hii ya leo, usiogope kuchukua jukumu jipya, kuna fursa ya kuonyesha uwezo wako leo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha upendo kwa vitendo, maneno tu hayatoshi leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata mrejesho kuhusu mpango wa kifedha ulioanzisha awali. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau kupumzika baada ya shughuli nyingi, mwili wako unahitaji faraja. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mdarasini, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni hadi saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utajikuta unatamani utulivu na faraja zaidi ya kawaida. Katika kazi siku hii ya leo, fanya kazi zako kwa bidii na usikubali vishawishi vya kukata tamaa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu na uthabiti wako unamvutia sana mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kufanya manunuzi ya msisimko, subiri hadi kesho. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihadhari na vyakula vizito, tumbo linaweza kukuletea usumbufu. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni ufuta, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi hadi saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mabadiliko madogo yanaweza kuleta matokeo makubwa leo. Endelea kuwa mwepesi wa kufikiri. Katika kazi siku hii ya leo, mawasiliano yako yana nguvu ya kufanikisha makubaliano muhimu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, weka mambo wazi na epuka kutafsiri sana maneno ya mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna nafasi ya kujifunza jambo jipya kuhusu uwekezaji. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pata muda wa kutembea au kufanya mazoezi mepesi. Rangi ya bahati ni rangi ya chungwa, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni majani ya chai, manukato ni lemon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku hadi saa 5 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo moyo wako unahitaji kupewa kipaumbele, usijifiche katika hisia zako. Katika kazi siku hii ya leo, watu wa karibu wanaweza kukuunga mkono zaidi ukieleza mahitaji yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kuzungumza kutoka moyoni, usikimbie hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata msaada au ushauri wa kifedha kutoka kwa mtu wa familia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, weka utulivu wa kiakili kwa kufanya vitu unavyovipenda. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mzaituni, manukato ni vanila. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana hadi saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nyota yako inaleta mvuto wa kipekee.
Watu wanavutiwa na uwepo wako. Katika kazi siku hii ya leo, tumia nafasi hii kuongoza na kuhamasisha wengine kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jitahidi kuelewa hisia za mwenza wako badala ya kupenda kusikilizwa tu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata habari njema kuhusu malipo au ongezeko la kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kuongeza nguvu na kuimarisha mwili. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni hina, manukato ni muski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili alfajiri hadi saa 1 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Umakini wako leo utasaidia sana kumaliza mambo magumu yaliyokuwa yakikusumbua. Katika kazi siku hii ya leo, jitahidi kumaliza kazi ulizoanza. Leo ni siku ya ufanisi mkubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu na upole wako vinamvutia sana mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna nafasi nzuri ya kuweka mipango bora ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala mapema, mwili wako unahitaji kupumzika zaidi leo. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni sandalwood, manukato ni patchouli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mizani ya maisha yako leo itahitaji umakini wa hali ya juu, hasa upande wa hisia. Katika kazi siku hii ya leo, kazi ya pamoja italeta mafanikio endapo utaepuka migongano midogo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, weka uwazi na mawasiliano bora katika mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka mikopo au kutumia zaidi ya uwezo wako leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya kunyoosha misuli au yoga yanaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo leo. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mdarasini, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili usiku hadi saa 6 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo kuna nguvu ya ndani inayokupa uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, fanya mambo kimya kimya, lakini kwa ufanisi, matokeo yataonekana. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako ni ya kina, lakini leo onyesha pia upole. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya biashara inaweza kujitokeza. Tafuta ushauri kabla ya kuingia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kiakili, epuka mazingira ya kelele au msongamano. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili alfajiri hadi saa 2 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Hii ni siku ya kujifunza, kuchangamka na kupanua upeo wa mawazo yako. Katika kazi siku hii ya leo, safari au mabadiliko ya kikazi yanaweza kujitokeza. Jihadhari na mipango ya haraka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi anaweza kuhitaji muda wa kipekee na wewe leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, anza kuangalia njia mbadala za kuongeza kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumua au kutembea katika mazingira tulivu. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mkaratusi, manukato ni citrus.
Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku hadi saa 4 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta mwelekeo mzuri katika mipango yako ya muda mrefu. Usikate tamaa. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kupanga bajeti au kufanya maamuzi ya kiutawala. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, tafuta njia rahisi ya kumfanya mpenzi wako ajisikie salama na kusaminiwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unaweka akiba hata kama ni kidogo leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usitumie muda mwingi kwenye kompyuta, pumzisha macho yako. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mdaa, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni hadi saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Uvumbuzi na ubunifu vinakutawala leo. Usiogope kujaribu njia mpya. Katika kazi siku hii ya leo, wazo jipya linaweza kubadili mfumo wa kazi yako. Fuatilia kwa makini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako yanahitaji huruma na uaminifu. Zingatia hayo leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tumia akili nyingi kwenye matumizi, kuna hatari ya kununua visivyohitajika. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Rangi ya bahati ni bluu nyepesi, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mvinyo mtakatifu, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utapewa nafasi ya kuonyesha huruma yako na kusaidia wengine. Fanya kwa moyo mmoja. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kuwa chanzo cha utulivu kazini leo. Tumia hekima yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako ni ya ndoto. Leo zungumza mambo ya baadaye na mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tumia pesa kwa busara. Kuna jambo muhimu linalohitaji kuwekewa kipaumbele. Upande wa kiafya siku hii ya leo, acha mawazo mengi, pumzika na utafakari kidogo. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni udi wa samli, manukato ni chamomaili. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Alhamisi tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.